Biko Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na Biko unapata boost. Cheza.
Toa 100% kwa namna ambavyo ugeni ulipokelewa na namna ambavyo ulihusika moja kwa moja kwenye tamasha, lakini kuna swala zima la performance kwa maana ya wasanii na washereheshaji wengine. Hapa naweza nikaweka asilimia 80 ama 85 kulingana na kile ambacho kilifanyika. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Ukiangalia namna ambavyo Simba walikuwa wana unveil wachezaji wao, ilikuwa ni very normal in a perfect order. Namna ambavyo wachezaji walikuwa wanatoka kwenye tunnel, wanapita kwenye runway, mwisho wa siku wanakwenda kwenye jukwaa kwa ajili ya kupiga picha ile mmoja mmoja, ilikuwa ni perfect sana. Namna ambavyo pia walifanikiwa kwenye ku intercorporate matukio ya wachezaji wao. Kwa mfano, kulikuwa na tukio la mtoto wa Aishi Salum Manula ambaye amezaliwa siku moja na ile siku ya Simba Day, kwa maana ya jana, siku ya Jumapili. Lakini pia ilikuwa ni kama unaweza ukasema ni coincidence. Captain John Raphael Bocco alizaliwa siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili Simba Day. Kwa hiyo wakaamua pia wamuishi pale pale kwenye uwanja. Kwa hiyo it was a very wonderful gathering, si unanielewa. Lakini sehemu ya pili ambayo ilikuwa ni mchezo wenyewe sasa, binafsi Sizia niliridhishwa sana na namna ambavyo wachezaji wa Simba walicheza. Kuna baadhi ya wachezaji waliniimpress kwa 100%, kuna wengine hawakushuka chini ya 80%. Lakini nilikuwa impressed naye sana alikuwa ni mwalimu Robertinho Oliveira. Namna ambavyo Simba jana walikuwa wanacheza Sizia, walilala kwenye principle ya positional play. Na mimi kiafrika, as Omar Bula Afrika, kuna baadhi ya makocha ambao nilikuwa na wareti katika kiwango cha juu sana. Namba moja ni Rulani Mokwena wa Mamelodi Sundowns, namba mbili ni Yusuf Adabo wa Azam FC. Kwa sasa hivi ni rasmi sasa namuweka Robertinho katika miongoni mwa hawa watatu, Rulani Mokwena, Yusuf Adabo pamoja na Robertinho Oliveira. Namna ambavyo Simba alikuwa anacheza jana, kuna mtu alishawahi kuniambia nani principle ipo, timu ambayo ina possess sana ama timu ambayo iko in possession a lot, lazima utakuwa unaona shape ya triangle mara kwa mara, na ndicho ambacho kilikuwa kinajionyesha katika siku ya jana. Triangle ndiyo mpira wa possession. Jana kwa upande wa Simba ulikuwa unaziona triangle kulia, ulikuwa unaziona triangle kushoto, ulikuwa unaona positional interchange between players, namna ambavyo Mzamiru na Kanuto walikuwa wanajaribu kubadilishana na pande. Kwa mfano, kuna muda ulikuwa unamuona Mzamiru anakuja kutengeneza triangle katika eneo la kulia ambapo yuko Shomari Kapombe, kuna muda alikuwa yupo Chama na kuna muda alikuwa anaonekana Saido, lakini kuna muda ulikuwa unamuona tena anakwenda kutengeneza triangle katika eneo la kushoto ambapo alikuwepo Willy Somba Onana pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala. Hizi ni miongoni mwa sub principles za positional play. Ukiona timu ina uwezo wa kufanya interchange bila mchezaji mmoja kuathiri mchezo mzima, pale unampa kongole mwalimu. Namna ambavyo hata goli lilifungwa la Willy Somba Onana ni katika mazingira yale yale ya positional interchange. Ametoka pembeni, ameingia kati, ametafuta engo, yes, amefunga goli zuri sana. So unanielewa. Lakini hapa hapa kwenye positional play, Sizia, hakuna kitu kizuri ama hakuna kitu kibaya kwa mpinzani kama kucheza na timu ambayo inafanya positional switch ama quick switch, kwa maana una switch mpira kwa haraka. Leo hii kuna timu tunaziona huwa zinafanya positional tilting. Kwa, let's say timu inacheza kwa upande wa kulia, then timu nzima ina move inaenda kwa upande wa kushoto. Ilishawahi kutokea kwa klabu ya Mamelodi Sundowns ambayo inafundishwa na Rulani Mokwena. Hakuna kitu kigumu kwa timu pinzani kucheza na timu za namna hii ambazo zinafanya quick switch, lakini ambazo zinafanya player interchange kwa haraka, na ndicho ambacho Simba wamekifanya. Kama Simba wata replicate kile walichokionyesha katika kipindi cha kwanza, kwa maana dakika 45 za kipindi cha kwanza katika mchezo wa jana, kuja kwenye michuano ya ligi kuu kwa kuanza kwanza na ngao ya jamii dhidi ya Singida Big Stars, nadhani Simba watakuwa timu tishio sana kuelekea msimu ujao mwaka 2023-24.
Biko Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na Biko unapata boost. Cheza.